Ni siku ya pili ya kuuaga mwili wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa, ambapo hii leo waumini wa kanisa la Kilutheri ushirika wa Azania Front wamekusanyika hapa kutoa heshima zao za mwisho. Miongoni mwa mambo makubwa atakaoweza kukumbukwa hayati Edward Lowassa na waumini wa hapa ni mtu aliyependa kufanya ibada na aliyekuwa mstari wa mbele kusambaza Injili ndani ya familia na nje ya familia.
Edward Ngoyai Lowassa, kila aliyesimama hasa wa hapa Azania Front wamemshuhudia kwamba huyu alipenda maisha ya ibada. Huyu aliyelala hapa alipenda maisha ya ibada. Na wachungaji mliopo, ninawasihi sana, msilete miili ya watu ambao hawakupenda kuingia kanisani, ambaye hawezi kujitetea. Nashukuru ndani ya ibada hii kuna wanasheria waliobobea. Ukiuleta mwili wa mtu kanisani wakati yeye akiwa hai, akiwa na uwezo wa kukubali au kukataa, kuuleta mwili kanisani ni kuonea huo mwili. Edward alipenda ibada. Watu wa Azania mtakubaliana nami, kila mchungaji aliyepita hapa na mimi nikiwa mmoja wapo, siku ambayo Edward ana afya kamili hakuweza kukosa kuja kanisani.
Sasa leo tunakuja kusherehekea kwamba tumefikisha miaka 100. Akaniambia hapana ise. Nikamuuliza una maana gani? Akasema lazima tuache alama. Nikamsikiliza. Akaniambia lazima tuendeleze Injili na si lazima ya majengo. Kwa hiyo mimi ningependa tuwe na radio au television au vyote viwili. Sasa mimi nilikuwa kwenye kamati ya fedha ya kanisa hapa, nikaguna. Akaniambia shida yako unawaza mambo ya kiusharika usharika. Ili tunaweza tukalianzisha sisi, lakini likafanywa na makanisa mengine mengi hapa Dar es Salaam au na diocese au hata diocese nyinginezo, kwa sababu itakuwa nchi nzima. Nikamwambia hapo sawa. Akaniambia sasa mwenyekiti akija, kwa vyovyote vile tukimpa hii idea atauliza mna approach namna gani? Nikamwambia ni kweli. Akasema sasa mimi ndio mwenyekiti na kuuliza wewe, tuna approach namna gani? Haraka haraka nikakumbuka, nikamwambia lakini mzee Mengi si muumini wetu hapa Azania Front? Akasema ndio, sana television na radio, tuanzie hapo. Akasema sawa sawa. Akaniambia sasa naomba hii idea uipeleke wewe. Nikakataa, nikamwambia wewe ndio utakayoipeleka. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wazo kubwa likitoka kwa mtu mkubwa linapokelewa kikubwa. Akacheka sana, akaniambia sawa, sasa mimi nitapeleka la television na radio, wewe upeleke la Mengi, kwa sababu nikipeleka la Mengi wataniambia nimtafute mimi na mimi sitaki kumtafuta. Tukaenda kwenye kikao, tukayazungumza kama ilivyozungumzwa, yakaonekana imekuwa ajenda hata zaidi ya ajenda ambayo tulikuwa tunaiandaa.
Kwa kweli imani yake ilikuwa ni timilifu vibaya mno. Yaani alikuwa ni mtu mcha Mungu. Alafu hata kwenye familia zake, hata kwenye nini, akikukuta lazima akupe mawazo ya aina mbalimbali katika imani ya Kikristo. Anaambia usiache kwenda kanisani. Na usiache wala hata wakati wa kula chakula nyumbani kwako, usiache kuomba kwanza ndio ule. Usile chakula bila kumuita Mwenyezi Mungu. Hiki chakula unajua kimetoka wapi? Omba kwanza ndio ule. Alafu angalia familia yako. Familia yako itunze vizuri, alafu wakati wa kulala, wakati wa kuamka, mshukuru Mungu, alafu ndio muende kwenye shughuli zenu. Kwa kweli alikuwa na mafundisho makubwa sana.
Mimi namuita mtumishi wa Mungu Edward Lowassa. Edward Lowassa ni mtu muhimu sana katika familia. Kwanza ni baba, alafu ni mshauri, alafu ni muungwana, alafu ni mpenda watu. Kwanza katika familia ni mtu ambaye anapenda ibada, anapenda kusali, anapenda kuhamasisha familia yake mpende Mungu.
Alafu kila tendo analofanya Edward Lowassa, kwa kwanza huwa ni Mungu kwake na mambo mengine yanafuata. Ni mkarimu katika moyo wake, ni mchapakazi. Yaani unapoishi naye, unapokaa naye Edward Lowassa, hutatoka bila kupata kitu. Ni mtu mzuri sana katika moyo wake, katika matendo yake, katika kuishi kwake.
Na labda mnapokutana labda katika masuala ya kifamilia, huwa anatoa ushauri gani hasa katika masuala ya kiimani?
Kupendana, kujali, kuthamini. Mnapokutana katika familia, anapenda kila mtu amthamini mwenzake, ampende mwenzake, amjali mwenzake, alafu unakuwa na roho ya msamaha. Maana anakuambia pasipokuwa na msamaha hakuna upendo. Na anasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Unaposamehe na kupenda utaishi maisha matakatifu. Yaani ile ndio tendo kubwa analoliongelea sana Lowassa anapokuwa na familia mpaka nje ya familia. Ni mtu anayejali na kuthamini.
Nilikuwa sekretari wa mzee Lowassa katika Wizara ya Ardhi, na nikamkumbuka, nikampenda. Alikuwa bosi mzuri, bosi muwazi, bosi mkweli, bosi sharp. Na kwa kusema ukweli ni bosi aliyenifundisha kazi, akafanya nilipoenda kwa mabosi wengine wote sikuweza kufeli kufanya kazi, maana alikuwa anafanya kazi kwa umakini. Lowassa akisafiri anawapa hela za kununua magazeti, msome muone magazeti yale yanasema nini, alafu mjulishe nchi inaendaje. Kwa hiyo ni bosi ambaye nilimuona kitu special. Na kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa akishindwa neno, akiona gumu, anakuambia mama, tunyamaze ili tusiseme, tunyamaze, mambo mengine tumwachie Mungu. Kwa hiyo nilijifunza kitu kizuri sana kwa huyu mzee, na amenifundisha usekretari. Nimesitaafu nikiwa na raha na furaha kwa mabosi wengine kupitia kwa mzee Lowassa.
Na labda ile imani yake labda ya dini, labda ndio maana alikuwa
Alikuwa na imani ya dini, tunashukuru, na alikuwa anapenda dini zote, na ni mtu aliyekuwa anafunga kwa kweli. Ikifika wakati wa Kwaresima anasema jamani, msitayarishe kitu chochote chai, lakini kukiwa na mgeni naomba mlete, halafu na kikombe changu muweke pale mbele, sitaki kila mtu ajue kama nimefunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na imani na utulivu, na alikuwa na huruma kiasi kwamba watu wakija wameonewa mambo ya unyang'anyaji wa viwanja vizee vizee vile, anaongea mpaka anatoa machozi. Nilikuwa nashangaa sana, lakini alikuwa ni mtu mwenye huruma.
Hata hivyo, hayati Edward Lowassa ameacha alama nyingine ya kubadilisha jamii mitazamo yao kama alivyoibadilisha jamii ya Kimasai katika masuala ya elimu.
Mchango wa Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa ni mkubwa sana, hususan kwenye jamii ya wafugaji, kwa sababu katika maisha yake yote, tawala wake na siasa yake yote, ameiasa jamii yetu mambo mawili matatu manne. Ameiasa sana kwa masuala ya elimu, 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 lakini pia akawaasa kufanya ule ufugaji wenye tija, kutoka kwenye ule mfugaji holela wa kuhamahama, ng'ombe wengi wasio na manufaa, lakini pia kuwa na ng'ombe wachache ambao wana tija. Lakini alilisimamia sana swala la elimu. Ameizunguka nchi kuhakikisha anawaagiza wafugaji wa jamii ya Kimasai pamoja na wafugaji kwa ujumla wawapeleke watoto shule na waache masuala ya kuozesha watoto kabla ya kwenda shule, zile ndoa za utotoni ambazo ni kinyume cha sheria. Lakini sisi kama jamii ya watu wa Morogoro na Parakuyo ametuachia alama. Alikuja kuhamasisha swala la elimu, na baada ya yeye kutuhamasisha tukajenga sekondari ambayo sasa ni shule maalum kwa watoto wa kifugaji mkoa mzima wa Morogoro, na ni matunda ya Mheshimiwa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Siku nilisikia msiba wa Lowassa nikasikitika sana, nikasema lazima nifike nikauage mwili wake,
Ukamwage kwa sababu zipi?
kwa sababu Lowassa ni ndugu yetu, ni Mmasai mwenzangu, na hata kama sio Mmasai na pia ukitoa kwenye undugu ametusaidia sana sisi wa jamii ya Kimasai. Alituambia, alitusisitiza habari ya elimu na habari ya ufugaji. Kwa hiyo ndo tukaona vizuri tuje tumwage.
Na wakati alipowafundisha kuhusu masuala ya umuhimu wa elimu, Labda sasa hivi jamii ya Kimasai iko katika situation ipi?
Yaani jamii ya Kimasai kwa sasa imeenda kwenye level nzuri ya elimu, kwa sababu sisi kipindi cha nyuma mtoto wa Kimasai alikuwa anaishia darasa la 7, kuna wengine wanaishia darasa la 4 wanaacha shule. Lakini tangu alivyokuja kuhamasisha kwenye Wamasai elimu, sasa hivi watoto wa Kimasai wanaingia mpaka masters wanamaliza, kuna wengine maprofesa wanamaliza. Na tukaona ni swala nzuri kwa sababu kupata elimu kumbe ni jambo la kupata maarifa mengi kichwani kuliko ile ya zamani.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Endelea kufuatilia taarifa hizi za mazishi ya hayati Edward Lowassa kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.